Viongozi wangu wa wilaya na mkoa, uchaguzi hauwezi kuisha salama. Kila uchaguzi lazima ukuachie matondo. Matondo ya uchaguzi yasitufarakanishe. Matondo ya uchaguzi yasitufanye mkaacha kufanya kazi kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu inatupa nafasi sisi viongozi leo wa chama kuweko madarakani miaka 5. Huu ni watatu, wanne haujatimia ndio unaanza. Sasa wengine wameisha kata tamaa, walituambia tunangoja mechi ijayo. Hii haijafika. Bado mwenyekiti wangu wa wilaya kama alivyoomba mwenyekiti kwamba tuirudishe tena Mwangoi, bado tuna sherehe nyingine kama hii mbele mwaka. Sasa wewe ukikata tamaa balozi leo, ukikata tamaa mwenyekiti wa kata leo, eti kwa sababu aliyeshinda udiwani hukumuunga mkono, chama kitakwenda? Na inaweza mkaunga mikono wote, kuna mikono mingapi? Sasa umegombea 15, wewe wote utawasapoti. Wewe umesubiri vikao vimeamua kashinda mmoja, na wewe ulioshinda unaendelea kununa. Una hatari wewe. Unanunaje? Wasingekubali viongozi wa kata kukutembeza, wasingekubali viongozi wa wilaya kukutembeza, ungeshinda wewe? Umeshinda kwa sababu kuna viongozi wako wamekusemea. Hawakukusemea wakati wa kura za ndani, lakini zilipofika kura za nje wamekusemea. Ndio maana wale wadakama Wanyanyembe wenzangu wanasema kunywa ng'omba ya mwana sangani natogilwe. Kunywa uji wa mtoto ujue mama yake amependa. Hao viongozi walipenda wakajitoa. Leo umeshinda diwani, unaona kamati ya siasa ya kata haifai, unaona kamati ya siasa ya tawi haifai, huwatendei haki. Yapo mambo wamefanya viongozi wako hawa. Leo mbunge umeshinda, unaiona kamati ya siasa ya wilaya haina thamani, unaiona kamati ya siasa ya kata haifai. Wewe ushinde shinda. Kuna watu wametoka jasho. Kuto kuwaunga mkono viongozi wako ni kukiuka maadili ya chama chetu. Wewe umeshinda ubunge, unasema kamati ya siasa ya mkoa haifai, kamati ya siasa haikufai, eti haikukupendekeza. Ulipata wapi habari haikukupendekeza? Kama sio maneno aliyotuambia rais juzi, tuache majungu. Maana hiyo ni majungu. Wewe hukuwa mjumbe wakati wanajadili, wewe hukuwemo, umejuaje kama hawakukupendekeza? Hayo majungu ndio lazima tukae tuyachambue. Unawanunia wote kwamba huwezi utafanya kazi na nani? Bado kuna mechi ya mwaka na nusu mbele, na tunasubiriana mechi.
Mwambie
utajitengenezea mazingira mazuri. Nitoe wito kwa wachaguliwa wote, wabunge, madiwani, waheshimu ngazi zao wanazotakiwa kufanya nazo kazi za chama. Wajue kwa mujibu wa katiba, mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ahudhurie vikao vyenye kumuhusu. Ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, ahudhurie na atoe taarifa kwenye halmashauri kuu. Lakini kama anaishi kwenye kata, atoe ushauri kwenye kamati ya siasa ya kata yake husika. Diwani ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, ni mjumbe wa kamati wa halmashauri kuu ya kata. Kama wewe diwani unanuna, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, lakini unamnunia katibu wako na mwenyekiti eti hawakukuunga mkono, wewe utahudhuriaje vikao hivyo? Mchango wako ni muhimu katika kukijenga chama kwenye kata husika. Kwa hiyo niwaombe turudishe upendo pale ambapo upendo sahihi haupo, kwa ngazi zote, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Tunataka kukijenga chama. Hata kama yule aliyopo leo humtaki wewe, Uchaguzi bado. Na unaweza ukamchukia leo wewe ukafika uchaguzi akashinda, unamtazamaje? Maana kila kitu na riziki yake, na ndio maana na wewe ukapita, maana yake riziki yako ipo. Na niwaombe viongozi mliopo, viongozi wa ngazi ya tawi, wa ngazi ya kata, wa ngazi ya wilaya na sisi wa mkoa, tuwatendee haki na tushirikiane na viongozi wetu wote waliochaguliwa, wabunge na madiwani, ili kukijenga chama chetu. Tushirikiane, tuwe wamoja. Wapendwa wana Mwangoye, kwa niaba ya wana CCM wa mkoa wetu, chama chetu cha Mapinduzi ni chama imara, ni chama madhubuti. Yapo mengine matatizo yanajitokeza ndani ya uchaguzi, ni matatizo yetu ya ndani ya chama. Baada ya chama kushinda, hayo matatizo yanakwisha, watu wanakaa kuyajadili. Vimeanza vikao vya tathmini. Naomba nitoe wito kwa vikao husika, vikao vya matawi, vikao vya kata na vikao vya wilaya, kabla ya kuja mkoani. Watendeeni haki wanachama wote mnao watuhumu kwamba walikisaliti chama wakati wa uchaguzi uliopita. Waiteni, wasikilizeni. Inawezekana ile mnayohesabu wewe tuhuma haikuwa tuhuma, pengine ilikuwa ni kutokuelewana tu. Wasikilizeni na baadaye watendeeni haki kwa kutoa maamuzi yaliyo halali. Na wewe kama ulitusaliti makusudi, usione ajabu wala usilalamike tutakapokupa adhabu ya kimakusudi yako. Kila mmoja apewe adhabu kulingana na kosa lake na uzito wake. Wapendwa, chama chetu kimefanya mambo mengi sana, na chama chetu kinapendwa kupita kiasi. Hata hao wapinzani ambao hawakugombea kwenye chama chetu, lakini wameona dalili ya ushindi tulionao, wengine wameanza kuleta mawazo mazuri ya kukisaidia chama. Nazo halmashauri 7 na manispaa 1 kwenye mabadiliko ya uchaguzi uliopita, wenye viti wa halmashauri kati ya 7 na 8 ya manispaa wamerudi wawili. Kwa hiyo wengine wote ni wapya, ni mapenzi ya Mungu. Sasa ukinuna utanuna mpaka saa ngapi? Mimi wanaambia kisiasa, wewe nuna, kwani una barabara usoni? Watu watapita halmashauri zote mbili. Madiwani wote waliotoka Igunga wa viti maalum na wa madiwani wa majimbo, njooni hapa, njooni nyuma yake wa Igunga. Naona wanakawia na wote.
CCM, CCM.